Na nimeweka alama C nikachora mara moja, mbili, tatu. Hichi kipimo kifuatilie sana wewe unaoishi na maambukizi ya VVU. Dozi yake itakuwa siku 9, lakini nataka kesho na mimi nikilala nikiamka huwa nakuja na ufumbuzi kutokana na kile ninachokifikiria. Kwa hiyo ni matumaini yangu Mungu akinilaza vizuri na akaniamsha vizuri nitakuja na jibu, lakini hata hilo jibu tukilipata, na kesho tutapima hivyo hivyo, tutaweka C mara moja, mbili, tatu. Lengo ujifunze kitu gani hutakiwi kula na kitu gani kinaweza kikaleta mistari miwili na kitu gani kitaondoa hiyo mistari miwili, hasa utakapoweka damu kwenye kipimo ikatembea tofauti na inavyotembea. Bahati nzuri nashukuru ni kijana msikivu, kesho tu atakuwa hapa na kesho nitaanza naye na tutapata jibu kesho, lakini hilo jibu tutaliacha, tutachukua jibu ya siku tisa, ya siku 9. Lile jibu la siku 9 kwa kutumia tunda ambalo linauzwa shilingi 2,000 litafanya awe forever negative katika maisha yake yote, hatakuwa positive kama atakuwa analitumia kila baada ya miezi, baada ya siku 9 anaweza kukaa miezi 6, baada ya siku 6 anaweza kukaa miezi 6, biashara hiyo itakuwa haipo tena kama atafata. Na mimi naamini kwa sababu namfahamu, ni kijana msikivu, mtulivu, anaweza akafata hivyo. Kwa hiyo jifunze, unaozungumzia HIV, damu inaporeact ni kisababishi kipi kinachofanya katika ule mstari kwa mfano vipimo viwili, hichi cha plastiki mstari uwe wiki, hichi damu izidi, alafu kule mwisho ipungue na mwanzo iwe kaki. Ukiona hili usikimbilie kumwita ni HIV. Kubali imechora mistari, usibishi, maana ni kitu kiko wazi. Lakini kwa sisi tunavyoijua damu ilivyo, ndani ya nafsi yangu na akili yangu naamini sio HIV. Na ili nimuoneshe kuwa sio HIV, yeye atabaki na itikadi yake ni HIV, lakini mimi nimemwambia nataka nikuoneshe kama si HIV. Tutatumia tunda hili moja kwa muda wa siku 9. Kesho tutashuka zaidi ya hapo na nitachora hivyo hivyo. Mungu akituamsha salama, tutashuka zaidi ya hapo na itachora hivyo, lakini nataka ili asinitafute tena kwa sababu ya HIV, anitafute kwa mambo mengine, kusalimiana na kujuliana hali. Nitamwelekeza hilo tunda ambao atalitumia kwa muda wa siku 9, alafu atapima. Lakini kesho kwa uwezo wa Mungu tutapata jawabu ili kuthibitisha yale mawazo yangu ni hivyo. Kwa hiyo isitokee tu mstari mmoja ukaanza kuimba ni positive na nini, kwa sababu ya pressure na hofu unaweza ukafanya hivyo. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa kunifuatilia. Tukutane majira ya saa 2 mubashara na T.R. Msigwa. Tuzungumze na T.R. Msigwa ni 0713646691 au 0713 0752819047. Vijana ambao wanatumia namba yangu kimakosa, achane nao, ni maisha jinsi yalivyo, na maisha yatakuwa magumu zaidi huko mbele kutokana na dunia inavyokwenda. Mungu ibariki Afrika. T.R. Msigwa.